Viongozi tunao wajibu wa kutekeleza dira ya 2050 iliyozinduliwa hivi karibuni pamoja na mipango ya maendeleo ya sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi inayotaka tuongeze kasi ya ukuaji wa kilimo kufikia asilimia 10 kwa mwaka itakapofika mwaka 2030 na kuendelea. Hivyo viongozi tuna wajibu wa kuhakikisha tunaifanya Tanzania kuwa kitovu cha chakula katika ukanda wa Afrika na kusimamia mageuzi yanayohitajika kufikia malengo hayo. Pamoja na mambo mengine, tunawajibika kuwaelekeza wakulima, wafugaji na wavuvi wetu kuweka nguvu zaidi kwenye mazao yenye thamani kubwa sokoni, kuwekeza katika uzalishaji wa kisasa wa bidhaa zinazotokana na mifugo ili kukidhi mahitaji ya soko la ndani na nje, kuendeleza uvuvi na ufugaji wa samaki, kuvutia wawekezaji wa ndani na nje kuwekeza katika miundombinu baridi ya uhifadhi na usafirishaji, kujiimarisha zaidi katika kilimo biashara, kuhamasisha uwekezaji mkubwa katika teknolojia za kisasa za kilimo ikiwemo kilimo janja, uwekezaji katika umwagiliaji, upatikanaji wa fedha na mitaji na kutafuta masoko ya uhakika. Viongozi wanahimizwa kusimamia uwekezaji wa wakulima, uwezeshaji wa wakulima, wafugaji na wavuvi kiuchumi, na hasa upatikanaji wa mitaji, teknolojia, elimu na mafunzo, pamoja na upatikanaji wa huduma za ugani ikiwemo kukuza matumizi ya kanuni bora za kilimo.